Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mchezo wa Tanzania na Algeria siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo wa Tanzania na Algeria ni kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia zinazotarajiwa kufanyika mwaka 2018 huko nchini Urusi. Lakini hapo jana tuikumbukwe, rais mstaafu wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alitaka timu ya taifa ya Tanzania kufanya kila iwezalo kuhakikisha inaibuka na ushindi kwenye mchezo huo wa Jumamosi. Tupate simulizi zaidi kutoka kwa mwanamichezo wetu Beni Mwanantala.
Ugeni rasmi huo wa Rais Magufuli umethibitishwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Meck Sadiki wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye ukumbi wa mikutano ofisini kwake. Sadiki amesema ana imani na ujio wa Rais Magufuli utakuwa na chachu ya ushindi kwenye timu hiyo ambayo kwa sasa inaanza kuibua matumaini kwa mashabiki wake.
Tuna asilimia kubwa ya matumaini kwamba rais wetu Mheshimiwa Dr. John Paul Joseph Magufuli atakuwa uwanjani kuwapa sapoti vijana hawa na timu ya taifa. Tuna matumaini ya kiwango kikubwa sana kama hazitatokea dharura zingine hapa ambazo zitamkabili.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa amewataka wana Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo huo wa Jumamosi, kwani anasema timu hii si ya Mbwana Samatta au Ulimwengu bali ya Watanzania wote.
Tunawahitaji wana Dar es Salaam wahudhurie kwa wingi sana katika uwanja wetu wa Taifa. Kwa hiyo ikifika 60,000 basi tutajua uwanja wa Taifa leo umefikia kiwango kinachotakiwa. Kwa nini tunataka hivyo? Inasaidia sana katika kujenga morali ya wachezaji.
Wachezaji Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu wamesema ushindi wa TP Mazembe na uchezaji bora pamoja na pongezi walizozipata sasa zimekwisha na macho yao yote yameelekezwa kwenye mchezo wa Jumamosi.
Alituambia kwamba tuna jukumu zito la kufanya vizazi vijavyo vione kwamba kweli tumepata watu ambao wamesogea, kuona sisi tuna uwezo wa kusogea.
Wanaweza kusapoti kwenye mashindano yetu ya Champions League, na itabakia kwa historia tumechukua kombe hapa. Sasa hivi tumeweka kombe pembeni, tumekuja kupambana na Saudi Arabia tushinde nyumbani.
Wakati huo huo, Mbwana Samatta amekubali kupokea ushauri wa rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete wa kumtaka sasa aondoke TP Mazembe na kwenda kucheza soka Ulaya. Tanzania inacheza na Algeria Jumamosi hii, huku wadau mbalimbali wakiendelea kujitokeza kuchangia timu hiyo, ambapo hadi kufikia Novemba 11 Stars imepokea mchango wa shilingi milioni 15 baada ya Jubilee Insurance kutoa milioni 10 na PPF milioni 5. Timu hiyo tayari imekwisha wasili jioni ya Novemba 11 ikitokea nchini Afrika Kusini ambako iliweka kambi ya wiki moja kujiandaa na mchezo dhidi ya Algeria. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.